Ngoma zake back to back, lakini pia atawapa kile ambacho wao walikuwa wakihitaji kwa miaka mingi. Kama utakumbuka, malalamiko makubwa sana mashabiki wa mtu mzima Alikiba ni kutaka Alikiba alilizi kolabu ambazo atakuwa amewashirikisha wasanii kutoka mataifa mengine, na ndo kitu ambacho Ali amekifanya kwa mwaka huu wa 2021. Kama wewe ni mfuatiliaji sana wa muziki wa mtu mzima Alikiba, utafahamu ya kwamba mwaka huu Alikiba amefanya kolabo na wasanii wengi kutokea mataifa mbalimbali. Kwa mfano, ana ngoma ambayo Ali humo ndani amempa shavu msanii Mea Kun kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Kuna ngoma ambayo Alikiba amemshirikisha msanii Rude Boy kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Kuna ngoma ambayo Alikiba amemshirikisha msanii Pato Ranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Kuna ngoma ambayo Alikiba amemshirikisha Lapa Sarkodie kutokea pale nchini Ghana. Kuna ngoma ambayo Alikiba amemshirikisha kundi la Black Diamond kutokea pale nchini South Africa. Kuna ngoma ambayo Alikiba amewashirikisha kundi la Sauti Sol kutokea pale nchini Kenya. Kuna ngoma ambayo Alikiba amemshirikisha Lapa Khaligraph Jones kutokea pale nchini Kenya. Kuna ngoma ambayo Alikiba amemshirikisha msanii Nyashinski kutokea pale nchini Kenya. Hizo ni baadhi ya kolabo ambazo Ali amezifanya kwa mwaka huu wa 2021. Na kama unakumbuka, Oktoba 7, 2021 ni siku ambayo msanii Alikiba alirelease albamu yake mpya maarufu kama Only One King yenye ngoma 16 humo ndani kukiwemo na kolabo za kutosha. Na albamu hiyo mpaka muda huu unapokuambia imekamilisha mwezi mmoja tu, na still bado inafanya poa ile kinoma noma kwenye platform mbalimbali za kuuza muziki duniani. Kwa mfano pale Boomplay mpaka muda huu albamu ya Alikiba imeshavuna streams zaidi ya milioni 15.9, lakini pia tukienda pale Audiomack imeshatengeneza streams zaidi ya milioni 9.78. Imagine ni mwezi mmoja tu na album imeonekana kupata mapokezi makubwa, na albamu hiyo mpaka muda huu mashabiki bado wanaenjoy kile ambacho Ali amekifanya kwa mwaka huu wa 2021, ikiwa ni mwezi mmoja ambapo mashabiki bado wanaenjoy albamu ya mtu mzima Alikiba Only One King. Hatimaye siku ya leo ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 11 majira fulani vya mchana, msanii Alikiba ameidondosha video ya Songisongi Remix alioshirikishwa na msanii MauldElka kutokea pale Paris nchini UFARANSA. So video ngoma hiyo mpaka muda huu inapatikana pale katika YouTube channel ya mtu mzima Alikiba ikiwa imeachiwa masaa kadhaa yaliyopita. So kwa wale shabiki wote wa mtu mzima Alikiba kutokea hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki, barani Afrika na nje ya mipaka ya Afrika, unaweza kudondoka pale katika YouTube channel ya mtu mzima Official Alikiba ambayo mpaka muda huu imeshafikisha subscribers zaidi ya milioni 1.18 pale katika mtandao wa YouTube, ukaenda kuitazama video ya Songisongi Remix ya MauldElka featuring Alikiba kutokea kwenye Alice ya plus 255, nikimaanisha nchini Tanzania. Bana, kwa wale ambao bado hamjaitazama video ngoma hii, na kushauri wai mapema pale ukaitazame. Kiukweli video ni kali ile kinoma noma, humo ndani mtu mzima Alikiba ametisha ile kinoma noma, lakini pia MauldElka ameitendea haki ile kinoma noma. Video ngoma hii imefanyika chini ya mikono ya director Ivan kutokea hapa nchini Tanzania, na location ambapo video ngoma hiyo imefanyikia ni ndani ya jiji la Dar es Salaam. So video imefanyikia ndani ya jiji la Dar es Salaam na imeandaliwa kipindi ambapo MauldElka alidondoka hapa nchini Tanzania akija kufanya show zake maeneo kadha wa kadha ndani ya jiji la Dar es Salaam, na akafanya media tour kwenye radio station kwa ajili ya kupushi muziki wake na kulitangaza jina lake liweze kuspread kwa kasi hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Bana, kama utakumbuka audio ya Songisongi Remix ya MauldElka featuring Alikiba ilidondoka rasmi mnamo ilikuwa ni Agasti 20, 2021 na tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 1.9 pale katika mtandao wa YouTube. Bana, hiyo ilikuwa ni audio tu na imetimiza miezi miwili tangu ilipotoka mnamo tarehe 20 ya mwezi wa 8 2021. Miongoni mwa vitu ambavyo mimi binafsi nimependa katika hii video ya Songisongi Remix ni zile ambavyo Alikiba amejiachia ndani ya video hii, lakini pia MauldElka alivyojiachia kwenye kichupa hichi, na nimependa zile ambavyo Ali na MauldElka walivyozoeana na kuamua kufanya kitu ambacho ni very best kwenye video hii ya Songisongi Remix. Lakini pia nimependa shoti ambazo zinamuonesha mtu mzima Alikiba akiwa na MauldElka maeneo ya baharini, of course ambavyo wamedressing na vitu kama hivyo, imefanya video ngoma hii kuonekana kuwa zaidi kali, lakini pia kuwa na ubora mkubwa. Lakini pia nimependa video ambavyo director amefanya unyama mwingi ndani ya video ngoma hii ya Songisongi Remix. Bana, ngoja tuangalie maoni ya mashabiki wawili watatu wao binafsi wanaizungumzia vipi video ya ngoma hii ya Songisongi Remix ya msanii MauldElka kutokea pale Paris nchini Faransa, akiwa amemshirikisha msanii Alikiba. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Johali plus 254 anadai ya kwamba Songisongi Remix naikubali sana, MauldElka umetisha sana, Alikiba umekill. Bana, huyu anakwenda kwa jina la John Paul anadai ya kwamba Alikiba huku kwetu tunakukubali sana, hapa kwetu Kenya mziki wako tunaupenda sana, keep fighting, keep moving, you deserve the trophy, akimaanisha kwamba Alikiba pale Kenya wanamkubali sana, ana deserve kupata tuzo. So kiukweli maoni ni mengi sana, na kwa asilimia kubwa ni maoni ambayo watu wengi wanaisifia video ya ngoma hii ya Songisongi Remix ya MauldElka featuring Alikiba. We binafsi kama we bado hujaitazama, wai mapema uende ukaitazame pale katika YouTube channel ya mtu mzima Alikiba, kisha urudi hapa kuniachia maoni yako katika sehemu ya comment section, uniambie kwa upande wako video ngoma hii unaionaje? Video ni kali ama ni ya kawaida? Jina langu naitwa Christy Boy _TZ. Bye bye, see you next time.